Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV kuzungumza habari zote za michezo ambazo zinapata ku make headline sana kwenye platform tofauti za michezo Bongo Tanzania. Kubwa zaidi ni Haji Sunday Manara amekutana na wachezaji wawili wa Dar es Salaam Young African, wachezaji ambao kulikuwa na mashaka kidogo baada ya kukosekana kwenye mechi ya Yanga pamoja na Mtibwa Sugar. Namzungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Wachezaji hao wamekuwa wanazua mashaka mengi sana. Sasa leo Haji Manara amekutana na hao wachezaji wawili wote na kuwathibitishia ya kwamba mambo yako safi. Amezungumza nao wachezaji hao na sasa hivi kujiandae katika mechi ambayo ipo mbele yao dhidi ya Ruvu Shooting. Maneno ya Haji Sunday Manara. Kipindi hichi ndiyo mtajua vizuri Morrison Dadek kama namuona kule kati maeneo yake ya pembeni, na huyu Aziz Ki sasa, mbona mtajua kwa nini expensive player in Tanzania, ile mishuti yake kwa sasa imeongezeka spidi babake. Afa akamalizia kwa kusema kama nawaona wale kuku waliosema Morrison na Aziz Ki hawarudi wameloa. Hayo ni maneno ambayo Haji Manara ameyazungumza, ameyasema kwenye Instagram yake baada ya kupiga picha na mastaa hao wawili wakubwa Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison kwamba wachezaji hao wako Avic Town na mechi inayofuata dhidi ya Ruvu Shooting kuna kitu kitawaka pale. Lauzinho, kila ukiangalia wachezaji hao na sakata lao lilikuwa linaelezwa kwamba kuna madai wanayadai, lakini Haji Manara akapiga nao picha na kusema kwamba kila kitu kiko sawa. Hii ipoje?
Siwezi nikaamini kwamba wachezaji kama hao itakuwa kuna madai wanayadai kwa sababu mpaka management ya Young Africa wakaweka kwamba Bernard Morrison na Aziz Ki kwa kipindi ambacho hakuwepo na kuchelewa kuja kambini tunawakata kila siku ya ni shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa siku kama ni siku 7 700,000, kama ni siku 10 milioni 1. Kwa hiyo hawawezi Yanga wakaweka tu kitu kama hicho waliakuwa wao wanawadaiwa na kwamba hawajalipa au nini pesa yao. Ile tu kwamba ni utovu wa nidhamu wao wenyewe tu, wachezaji wameamua kujiongezea, na si mara kwanza, kwa sababu wa Bernard Morrison kama kawaida ukiangalia ni kipindi uko Simba pia alikuwa sana na mambo anasema matatizo ya kifamilia, lakini akienda kwao unamkuta anasambaza jezi, mara anachukua mazoezi uwanjani, ana furaha, onekani kwamba ni mtu ambaye ana nini, ana matatizo ya kifamilia, mara kienda kwenye sehemu za mastarehe na hivi na hivi, umeona. Lakini kwamba ukisema kwamba Morrison hajalipwa mshahara wake, hiyo sikubaliana nao. Na the same kwa Aziz Ki. Aziz Ki pia ana tabia kwamba ikifika huwa mapumziko kidogo anarudi kwao. Lakini hiyo tusileke wazi sana kwa sababu kuna wachezaji wengine vipengele vya mkataba wao vinawaruhusu, kwa sababu kuna mchezaji mwingine kipengele cha mkataba wake anapokuwa likizo yoyote anatakiwa nini, arudi zake kwao na mkatie tiketi ya kwenda na kurudi. Hiyo inawezekana kwamba kuongeza muda hapo ndo tatizo linakuja hapo, kwamba sisi tunakukatia tiketi lakini muda fulani uje, ukiwa hapo unapoongeza hapo ndo inakuwa ni kosa. Lakini tusijaji kwamba wao wanaondoka sana, kwa sababu vipengele vya mkataba vinawezekana vikawa vina favor mchezaji kwamba mkataba wake ameweka kwamba inapofika likizo yoyote au mapumziko ya wiki 2 lazima mimi nirudi nyumbani.
Kwa hiyo Haji Manara anawaumbua wale wote ambao waliongea maneno hayo.
Yeye hawaumbui kwa sababu ni kitu cha uhalisia, kwa sababu yeye anaongea kwamba kwa upande wake tu, kwa yeye kwamba hayo mambo ya kutaniana wa Simba na Yanga ni kawaida, sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo yeye kusema kwamba kuwaumbua waumbui, ila tu ni kwamba tu anaongelea kile kitu ambacho kipo sahihi katika namna moja au nyingine.
Haji Manara anakuambia kwamba nimeongea nao na kila kitu kiko sawa
Hiyo kuongea nao sawa, anaweza kaongea nao kutokana na labda kuwarekebisha tu kuhusu swala la nini la kuto kuchelewa, lakini sio kama kuongea nao kwamba kuhusu swala la mshahara.
na kuchelewa.
Mshahara wao the same utabaki vile vile, kwamba mshahara wao ni kama wanalipwa tu kama kawaida. Hawezi kusema Yanga kwamba wao wanawacheleshea mshahara. Mshahara wanalipwa kama kawaida tu, kwamba wao kuongea na wewe ni kwamba ni swala kwamba tumekubaliana kwenye mkataba kwamba wewe unapoenda unarudi kabla before nini kambi kuanzishwa. Kwa hiyo unaposema unajichukulia hatua kuongeza muda, hapo ndo sisi hatuelewani, ndo tunaweza tukakupiga faini, na mkataba wetu kuhusiana na contract yetu inaturuhusu wewe tukupe nini adhabu endapo kufanyaje ukizidi ukikeuka mkataba wetu.
Anakuambia wale kuku. Kuku ndio kina nani? Kuku. Manara anakuambia wale kuku waliokuwa wanazusha kwamba wanadai madai, wanadai fedha Yanga.
Kuku alichomaanisha yeye ni hao kuku ambao wanaowafahamu yeye, kwa sababu unaweza nikasema mimi kuku mnaofahamu mimi, kumbe yeye Manara afahamu kuku wengine. Kwa hiyo yeye hilo jibu, hilo swali kwamba yeye analifahamu yeye kwamba ni kuku ni mashabiki wa Yanga nao wengine wanaoongea kwamba ni kuku mashabiki wa Simba nao wanaongea, kwa sababu swala hili si mashabiki wa Simba tu wanaongea au wa Yanga, kwamba wapo mashabiki wa Yanga wanaoliongelea swala hili kwamba utovu wa nidhamu wa Morrison, na wapo mashabiki wa Simba wanaoliongelea hili kwa swala la kwamba nani la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwamba kuku kawajumlisha ni washabiki wa Yanga na wa Simba, yeye mwenyewe atajua.
Yeye mwenyewe atajua hii ina maana gani. Ukiangalia Yanga ina tabia ya kwamba wachezaji wake mara nyingi nidhamu inakuwa inaelezwa kwamba inakuwa tatizo. Wachezaji wale ambao ni daima star hawaheshimu sana. Hata juzi tumesikia baadhi ya maneno ambayo aliyasema kocha Nabi, clip ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu kuizidi Yanga, hakuna mchezaji ambaye anajiona yeye ni mwamba kunizidi mimi mwalimu wake. Hii inaonyesha kwamba Yanga kuna matatizo sana. Kuna wachezaji ambao wanajiona mwamba, akamtolea mfano Mayele kwamba Mayele ni mchezaji ambaye mkubwa lakini ana jina kubwa Tanzania, lakini ni mchezaji wa tofauti, havimbi kama ambavyo wanavimba wachezaji wengine.
Hiyo inatokea kwa binadamu. Unajua sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Yule kalelewa na baba mzazi, yule kalelewa na bibi, yule kalelewa na shangazi, yule kalelewa na mjomba. Kila mmoja na tabia zake. Alafu kuna mwingine akipata riski kidogo majigambo anakuwa mingi. Kuna mwingine akipata umaarufu majigambo anakuwa mingi. Lakini kuna mwingine akipata umaarufu anakuwa the same kama alivyokuwa maskini. The same tukichukulia mfano kuna mchezaji wa Liverpool yule alikuwa Liverpool sasa hivi yuko Bayern Munich, Sadio Mane. Ni mtu ambaye ana pesa nyingi, lakini ni mtu ambaye ni msaada mkubwa kwa kijijini kwao, ajigambe ajione anakula hata maembe na washikaji zake. Lakini ukiangalia katika renki za wachezaji wenye pesa, yeye pia mmoja wapo yumo. Kwa hiyo sasa hiyo ni tabia, ndio maana Nabi alichokiongelea hiyo kwamba Mayele ajigambi na nini, ni wachezaji, baadhi ya wachezaji wanavimba kutokana na nini? Discipline haikuwekwa hivi mstari wa mbele. Kwa hiyo ndio maana Nabi sasa hivi ile discipline anaweka mstari wa mbele. Kwa hiyo usishangae hata mechi ya Ruvu Shooting ukashangaa Aziz Ki yuko nje na Bernard Morrison kutokana na nini? Inakuwa ile ni nani discipline. Kwamba wao hawakuonyesha ile discipline ambayo yeye mwenyewe kocha Nabi anaitaka, kwa sababu kitu katika mpira wewe hata kama waucheza mpira na mdomo, waupiga na meno namna hii, au wapige na dana hapa na nini na Morogoro, lakini kama una discipline katika mpira utaonekana nothing. Kwa hiyo kinachotakiwa uwe na discipline, discipline ndio inakufanya wewe ufanyaje, uwe nini. Ndio maana unakuta wachezaji wengine manaoza, ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, Solex, yule unakuta haya wanambeza, lakini jamaa discipline yake iko kubwa, ndio maana huwa anapewa kitambara. Wengi wanajaji kwa nini anapewa kitambara, sio anafanya hivi. Ile discipline ndio inayombeba mpaka leo hii unakuta anapewa kitambara na nini, kutokana na nini, anaenda sawa na nini kocha anavyotaka.
Bwana, ni mastori hao wametoka kuzungumza kuhusiana na jambo hilo ambalo limekuwa likimake headline sana baada ya msemaji ambaye sasa hivi kapigwa nyundo na shirikisho la soka Haji Sunday Manara kukutana na mastaa hao wakubwa wa Dar es Salaam Young African. Na sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu Lauzinho, amezungumza kwa kitu ambacho amekiona baada ya picha hiyo, lakini na kile ambacho kilikuwa kinaelezwa kinaendelea ndani ya wachezaji hao pamoja na klabu yake ya Dar es Salaam Young African. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, unaionaje hiyo? Twende sawa zaidi.